Mwito kwa viongozi wetu wa kisiasa na hata pia wa serikali. Umati tunaoshuhudia hata kidogo katika kanisa letu hapa inatuonyesha au inaelezea mahitaji yenye vijana wetu wako nayo. Vijana wengi hawana kazi, vijana wengi wanaumia, na katika kaunti yetu ya Bungoma na Western kwa jumla, Mungu alikuwa ametubariki na viwanda kama vya sukari, Pan Paper, ambako vingeweza kusaidia vijana wetu kupata ingalau kazi ya kujimudu kimaisha. Lakini ya kuhuzunisha ni kwamba baadhi ya viwanda vingine inasemekana kwamba ingependa wapea watu kibinafsi. Ningeliomba ya kwamba viwanda hivi, hasa kiwanda cha Mumias, kiwe mikononi mwa wananchi wenyewe ili wapate nafasi ya ujira, wapate kazi katika viwanda vyetu, si Mumias peke yake, hata pia Nzoia. Kwa hivyo viongozi wetu mkaweze kuamka chini, mkatetee wanyonge. Viwanda ambavyo vingeweza kusaidia watu visipeane mikononi mwa watu wengine, ila visaidie watu wenyewe wanaotoka Western. Huo ndio mwito wangu kwa viongozi wetu. Tuliweza, kama nilivyotangulia kusema, tulikusanya chakula, tulipata magunia 50 ya mahindi, tukapata maragwe gunia 30 na mchele kiasi. Lakini chakula hicho kwa muda huu ambapo tunakoshuhudia hakitoshi watu wote ambao wako na njaa. Kwa hivyo kile tutakachofanya, tutakawa kidogo kidogo, ili kusudi angalau mtu akienda naye nyumbani aseme Mungu asante. Asante Mungu Baba, ni kwa maana umesikia, kwa jina la mwanao Yesu Kristo ndiye mwokozi wetu.